Na ndio maana nikiwa nimebeba hii, nikiwasogelea watoto wetu hawa, nataka niwaulize tu, mmeshuhudia hapa, nani aliyewafundisha mafundisho? Nani amewafundisha? Mseme wote. Sasa nani ndiye amewafundisha? Mwingine nani? Na mwingine? Wazazi wamewafundisha? Ambaye amefundishwa na wazazi anyoshe mkono. Haya, wewe niambie amewafundisha nini wazazi? Simama kuone wazazi kule.
Wametufundisha kwamba
Wamekufundisha nini wewe na nani? Mko wawili.
wamenifundisha kwamba nijue amri za Mungu, za kanisa na nisitende matendo mabaya.
Basi. Kipaimara yote ni hayo tu. Maanake usitende dhambi, usifanye nini, si hata madhehebu mengine wanafanya. Sasa kama Mkatoliki umefundishwa nini?
Nimefundishwa maana sakramenti ya kipaimara na nimefundishwa mtu anapewaje sakramenti ya kipaimara.
Umejifunza Biblia kwa wazazi au kwa katekista?
Kwa wazazi.
Kwa wazazi, kwa katekista hujajifunza.
Tumejifunza kote kote.
Hebu niambie ulichojifunza kwa wazazi.
Nimefundishwa kwenye Biblia Zaburi ya kwanza
Zaburi tu.
na
Vitabu vikoje?
vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya
Si amekufundisha katekista hiyo ni wazazi.
na katekista
Sasa kipi ambacho amekufundisha mzazi, kipi amekufundisha katekista kwenye Biblia?
vyote.
Vyote sasa tunajua ni nani. Ni ngumu. Nani mwingine? Hawapo wengine. Nani mwingine amefundisha na wazazi? Wazazi mpo? Ni muhimu sana kuwa na nafasi kwa watoto, kwa familia, kuwa nao, kusoma maandiko matakatifu, kutafakari pamoja, kusali pamoja. Si mkawaacha watoto hao. Sisi tumekuwa wazazi, tumelelewa na wazazi wetu mpaka leo hii tuko hivi. Ndio maana leo hii wanakuja kwenye kipaimara. Haya. Waona wao kama au mnaogopa? Mnaogopa? Hawaogopi. Kwa hiyo hawajafundishwa sasa wengine na wazazi. Huyo tu amejifunza na wazazi wamefundisha, lakini amechanganya na makatekisa, huwezi ukajua ni lipi katekisa amefundisha, lipi mzazi amefundisha, haieleweki hiyo. Haya. Mmejifunza kuhusu kanisa? Mmejifunza kuhusu kanisa? Ndio, hapana? Mmejifunza kuhusu sakramenti? Mmejifunza kuhusu liturujia? Liturujia mmejifunza eh? Mbona mueleweki? Tuende kwenye kanisa. Kanisa lenu linaitwaje? Simama tu nakushikia.
Kanisa letu inaitwa Parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Buguruni.
Buguruni. Sawa. Ina jumuiya ngapi?
Ina jumuiya 28.
Ni kweli 28? Ziko 28? Ah, mbona hawakupigia makofi? Ndio maana anashindwa tu nani kusema nani. Ina kanda ngapi?
Na kanda 9.
Ina kanda 9? Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya wilaya anaitwa nani? Mwenyekiti upo hapa? Hajafika, pengine haonekani sana. Paroko yenu anaitwa nani?
Rafael Chiligwala.
Kweli anaitwa Rafael Chirigora. Na wazazi wanataka kupigia makofi. Unakupigia, mnampigia makofi, anaitwa Rafael Chirigwara. Anaitwa nani? Anaitwa nani paroko yenu?
Paroko wenu anaitwa nani?
Rafaeli Chiligwala.
Rafaeli Chiligwala. Paroko wenu anaitwa nani?
Father Rafaeli Chiligwala.
Father nani?
Rafaeli Chiligwala.
Father nani? Kwana ni padri nani? Padri nani? Anaitwa Padre Rafaeli. Sasa kwani mnasema anaitwa Rafaeli Chiligwala? Kwani yule ni wa mitaani yule? Si mlikuwa anawasha mishumaa pale kwamba miaka 25 ya upadri, mkisema tu Rafaeli Chiligwala wakati ni padri nyie ni nani? Kwa sio Rafaeli Chiligwala. Kina Rafaeli Chiligwala wako wengi tu. Sawa eh? Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam linaitwa nini?
Kanisa Kuu la Dar es Salaam linaitwa Jimbo Kuu Katoliki.
Oho. Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam linaitwa nani?
Kanisa Kuu la Jimbo Katoliki la Dar es Salaam linaitwa Kanisa Katoliki la Jumuiya Mtakatifu Bikira Maria.
We. Jamani, mbona mnashindwa?
Kanisa Kuu la Jimbo Katoliki la Dar es Salaam linaitwa St. Joseph.
Saint Joseph. Na mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Sijasikia.
Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Aha. Kanisa la Tanzania lina majimbo makuu mangapi?
Lina majimbo kuu 7.
Yataje na maaskofu wao.
Arusha, Jimbo Kuu la Arusha.
Aha, askofu mkuu wa jimbo kuu la Arusha anaitwa nani?
Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Mkuu Isaac Amani.
Aha. Mwingine?
Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Beatus Mkwande.
Aha.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Aha.
Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga.
Aha. Wewe jimbo kama kabisa makuu ya Dar es Salaam yako ama. Wewe
Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Mwadhama Protas Kardinali.
Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Mkuu Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa.
Aha. Ehe.
Jimbo Kuu la Mwanza.
Ametaja. La Dodoma mlitaka kutaja, mngesema la Dodoma alafu askofu mkuu wa Dodoma anaitwa nani?
Jimbo Kuu la Dodoma, Beatus Kinyaiya.
Beatus Kinyaiya tena. Ehe.
Jimbo Kuu la Dodoma.
Ehe. Taja vizuri, ni jina hilo lakini umetaja wa kienyeji.
Jimbo Kuu la Dodoma, Beatus Rwanda.
Yaani nimekosea kutaja
Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu. Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Rwanda.
Kinyaiya, nyie watu nyie. Sio Ruamba, sio ni wa nini si? Kinyaiya, sawa eh? Jimbo lingine?
Jimbo Kuu la Mbeya.
Ametaja.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Tayari.
Jimbo Kuu la Arusha.
Tayari.
Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu Damian Dallu.
Aha. Sawa. Yameisha eh? Yameisha yote, sio? Haya, tunaendelea. Tunaendelea swali lingine. Kuna sakramenti ngapi za kanisa? Taja wote. Zitaje.
Nitajie sakramenti mbili za huduma. Sakramenti za huduma.
Sakramenti mbili za huduma: kipaimara.
Kweli?
Sakramenti ya mpako wa wagonjwa na
Aha. Wewe hapo. Ujifahamu? Hai, waokoe.
Sakramenti za kudumu: ubatizo na kipaimara.
Sakramenti za huduma. Waokoe.
Sakramenti za huduma, ubatizo na daraja takatifu. Ubatizo na mpako mtakatifu.
Sakramenti za huduma ya kanisa ni ubatizo na ndoa.
Wengine wanataja alafu wanachanganya.
Sakramenti za huduma ni daraja takatifu na ndoa.
Najua hawajui wengine. Mpigie makofi, amepata huyo mtoto huyo. Ni daraja takatifu na nitajie sakramenti zinazoacha alama ya kudumu rohoni mwa muumini.
Sakramenti zinazoacha alama za kudumu ni sakramenti ya ubatizo na kipaimara.
Bado nyingine.
Mpako mtakatifu. Na daraja takatifu.
Na daraja takatifu. Kwenye Biblia sasa tunaenda hapo. Kwenye Biblia tunasoma katika Biblia, Matia alikuwa ni mtume aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti. Tunasoma katika kitabu gani? Matia ni mtume aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Tunasoma katika kitabu gani? Mlikuwa mnanyosha, nafikiri nitawanyoshea eh.
Agano Jipya.
Kitabu gani? Kuna kitabu kinaitwa Agano Jipya.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Habari za ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani? Habari za ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani? Inaeleweka kabisa swali. Watu wanalala humu ndani.
Ufunuo wa Yohana.
Kweli?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Si mmesoma nyewe wenyewe hapa? Hili somo la kwanza simesoma hapa. Nani amesoma somo la kwanza? Ulinyosha? Mtu anasoma somo la kwanza, sasa somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ilipoitimia siku ya Pentekoste, wakiwa ndani kukaja upepo na ndimi. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndio? Sasa mbona mnashindwa sasa? Kwa hiyo mlilala au mmepata sakramenti ngapi mpaka saa hizi?
Sakramenti nne, nazo ni sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na leo tunapata sakramenti ya kipaimara.
Mmepata sakramenti ngapi?
Nne.
Ya nne.
Sakramenti ya kipaimara.
Oh, mmeshapata tayari. Mmepata sakramenti ngapi?
Tumepata sakramenti tatu, nazo ni sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Katika sakramenti hizo mlizozipata, mmepakwa mafuta mara ngapi? Sakramenti si tatu, sio? Mmepakwa mafuta mara ngapi?
Ehe.
Mara moja.
Mara moja. Mafuta gani?
Krisma.
Mafuta ya Krisma. Wapi? Sehemu gani ya mwili? Machoni, mdomoni,
Kwenye panda la uso.
Paji la uso, sio? Kwa umepakwa mafuta mara moja. Wangapi wamebatizwa? Onyesha mikono. Kwanza mafuta hayo yalipakwa katika sakramenti gani? Mafuta hayo ya Krisma ulipata katika sakramenti gani?
Sakramenti ya ubatizo.
Ya ubatizo. Kwa umepakwa mara? Wangapi wanasema mara moja? Wangapi wanasema hatujapakwa? Wangapi wanasema mara moja? Sasa bwana mueleweki sasa. Wangapi wanasema mara moja? Wangapi wanasema hawajapakwa? Wengine wanasema nini? Nani ananyosha mkono? Nyosha mwingine anataka kusema nini? Ambao anataka kusema kitu.
Wakati wa ubatizo tumepakwa mafuta mara mbili, kwenye panda la uso mafuta ya Krisma takatifu, kwenye kifua mafuta ya katekumeni.
Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki?
Kuna mafuta ya aina mbili.
Mbili, yataje.
Kuna mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni.
Yako aina mbili, sio? Ehe, wewe.
Yapo aina tatu: mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa.
Kwa hiyo yako aina tatu, sio mbili, sawa eh? Mafuta matakatifu ya Krisma, mafuta ya katekumeni na mafuta ya wagonjwa. Na katika hayo mafuta aina tatu, yapi yanakanyagwa? Yapi yanakanyagwa?
Mafuta ya Krisma takatifu.
Ndio yanakanyagwa.
Mafuta ya katekumeni.
Ndio yanakanyagwa. Buguruni nye.
Mafuta ya wagonjwa.
Yanakanyagwa hayo.
Mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma yanakanyagwa. Naonekana hapa kuna watu wanaenda kukanyaga mafuta hapa.
Hamna mafuta yanayokanyaga mguuni.
Wangapi wameenda kukanyaga mafuta hapa kutoka moyoni? Wanyoshe mikono. Au mnaficha eh? Hakuna aliyeenda kukanyaga mafuta sehemu fulani. Ambao aliwahi kwenda kukanyaga mafuta anyoshe mkono. Wazazi mnaona mpo? Wangapi wameenda kukanyaga mafuta? Mwana sasa mmerudisha tena mikono. Si mlinyosha jamani? Haya, maswali ya mwisho. Katika Biblia nitajie wake wa Yakobo. Wake wa Yakobo. Wake wa Yakobo. Nitaenda kwa Sawa Nesta mimi. Ananiangalia. Wake wa Yakobo. Raheli na Lea. Raheli na Yakobo alikuwa na kaka yake. Kaka yake aliitwa nani?
Esau.
Esau. Hawajui, ndio maana wakupigia makofi. Haya.
Ndugu yake Abeli aliitwa nani? Rahisi.
Ndugu yake Abel aliitwa Kaini.
Kain. Nani aliyewafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Hilo swali rahisi kila siku. Aha.
Musa.
Musa. Wazazi nyie, tawauliza swali nyie wenyewe.
Yeshua.
Joshua. Sio Musa, ni Joshua. Sawa eh? Samsoni alikuwa nani? Ha. Samsoni alikuwa nani?
Samson alikuwa mwamuzi maarufu
Alikuwa mwamuzi. Tunasoma katika kitabu gani?
katika kitabu cha Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Wazazi hawajui kama kuna kitabu cha Waamuzi duniani hapa. Kwenye Biblia hawajawahi kusikia. Wakiona nani wanakifahamu wanawapigia makofi, lakini kama hawafahamu wanakaa kimya. Wajanja sana wazazi. Swali lingine, vitabu vya sheria au vya Torati viko vingapi?
Vitano.
Vitaje.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Hapo wazazi wanakifahamu hiyo. Haya, Daudi alikuwa mtoto wa nani? Ha? Daudi alikuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Yese. Ni mtoto wa nani? Nani alimpaka mafuta? Ha? Nani alimpaka Daudi mafuta? Wala wawili hawa waokoe. Aha.
Aliyempaka Daudi mafuta anaitwa Samueli.
Samueli. Samueli. Musa alikuwa anachunga kondoo wa nani alipoitwa? Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Musa anaitwa kwenye kichaka kile, alikuwa anachunga kondoo wa nani? Wa Jethro, kuhani wa Midian. Swali la mwisho. Yesu alipokuwa anapaa mbinguni, wanafunzi walikuwa wangapi?
Wanafunzi walikuwa 11.
Kwa nini?
Kwa sababu Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu.
Kwa hiyo hakuwepo.
Ndio.
Alikwenda wapi?
Alijinyonga.
Alijinyonga. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Injili. Kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Aha.
Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, Mwinjili Mathayo.
Injili ya Mathayo. Kitabu cha mwisho
Injili Luka.
Luka. Cha mwisho Funuo wa.
Ufunuo wa Yohana.
Kuna injili ngapi katika Agano Jipya?
Kuna injili moja lakini wainjili wanne.
Hilo mnalijua eh? Shemasi anapakwa mafuta wapi? Kichwani, miguuni?
Kichwani.
Kichwani. Sawa?
Anamiminiwa kwenye viganja vya mikono.
We, shemasi huyo. Kwa hiyo shemasi yule pale amemiminiwa tayari mafuta. Hongera bwana. Ehe.
Mkononi.
Mikononi.
Hamjawahi kushuhudia shemasi akipata ushemasi? Shemasi hapakwi mafuta popote, anawekewa mikono, sawa eh? Anayepakwa mafuta mikononi ni padre, sawa? Na anayemiminiwa mafuta kichwani ni askofu, mafuta ya Krisma, sawa eh? Haya, nimewaacha. Tumsifu Yesu Kristo.